Joseph Petro Mahundi anapiga pasi mkaile Jean Baleke. What a goal! Kosa moja, adhabu kali kwa Ihefu Sports Club. Kunguru mweusi wa Lubumbashi Jean Baleke Otos anatisha kama zombi. Baleke la mabaleke yena chama mwamba Lusaka, Simba la masimba, Estadio de Benjamin Mkapa. Ameuza ile, ameuza ile, amechoma kibanda. Mwihambi haelewa tazame wapi katika uwanja huu wa Mkapa. Mashabiki wa Simba wanapata raha baada ya kutoka African Football League, wanashusha pira lile. Tazama, alifanya kosa lile, toa sadaka ile, matoleo, toeni sadaka. Watu wanajenga vizuri kabisa na kuweka kamba nzuri kabisa. Ayubu ile Jean Baleke.
Ilikuwa ni mbaya sana kwa Joseph Mahundi kurejesha mpira ndani, alikuwa na nafasi ya kuweza kutoa kwa nje ili Ihefu ajipange zaidi kuweza kucheza, lakini kilichofanyika ni yeye kurejesha mpira katika eneo la hatari na Simba kufaidika nao. Kosa moja unaadhibiwa. Jean Baleke bao lake la sita analifunga, namwambia Stefane nakuja.
Wameshatai magoli Jean Baleke na Ki Aziz Stefani wa Yanga becoming next. Tabi ya Kariakoo, mnyama Simba kucheza na Yanga Novemba 5 katika dimba hili baada ya kufanyika maboresho makubwa ya uwanja huu. Watakuja hapa John Raphael Bocco Living Legend, bila shaka anamtazama Baleke wakicheza nafasi moja. Kuna nyakati anaanza Bocco, Baleke nje. Kuna nyakati anaanza Baleke.
Boko nje.
Sasa ukimwangalia mzee, ehe, kimeumana,
Na ndivyo ambavyo inatakiwa.
manake wapo katika nafasi moja hiyo.
Pasina shaka Robertinho anafurahi kuona katika uwanja wa mazoezi kuna ushindani mkubwa, na kwa upande wake kila mtu anayempanga kwenye eneo la kushambulia amekuwa akitoa kitu bora sana.
Now they've got to back it up. Roberto. Brings it forward. Did really well to intervene and dispel the growing danger. Deftly done. Now here's the through ball. And it's Nacho.